Kwa upande wako ni msanii gani ambaye saizi wewe unaona kwenye ranki, yani anashikilia Tanzania, tuseme ni kwamba ni msanii namba moja, ni wewe ndio unamtaja. Sasa taja msanii namba moja.
Hilo swali yana hata mwenyewe unalifahamu mwanangu. Yaani msanii mkubwa hapa Tanzania na Afrika Mashariki kote anajulikana ni Diamond Platnumz. Hakuna mwingine. Au wengine wako nyuma yake wote, lakini Mondi ndo namba moja.
Harmonize alikuwa ni msanii wa Diamond Platnumz, au sio? Sasa hivi Harmonize amejitoa na ana record label yake ya Konde Gang. Sasa nataka niulize kwako pia, Harmonize na wewe unamkubali kwa kiasi gani, au na alipojitoa WCB na wewe au mkubali tena?
Unajua kuna vitu vingine ambavyo inatakiwa kushukuru, maana Harmonize mwanangu ndo hivyo, maisha yake ilikuwa hivyo, lakini akaja kwa Mondi. Kwanza kwa kumchukua ilikuwa ni kazi. Anakuja anakaa nje anasubiri, unaenda Mondi Mondi hivyo, siku zinaenda, alikaa kama miezi mingapi sijui. Siku moja akabahatika kukutana na Mondi, ndo kamkubali, kamchukua, kamfundisha mziki. Sasa hivi naye anajulikana, anajiona naye anakuwa mtoto wa mjini kweli, mtoto wa mjini. Lakini sasa huwezi kupingana au shindane na mtu ambaye alikutangulia. Wanakuambia hata mganga, ukienda kwa mganga atakupa dawa, lakini hakuwezi kukupa kila kitu. Kuna pigo ambalo atakupigia ili tulie tu. Mondi mnyama mwanangu.
Kwa maana yake kuna pigo ambalo Mondi kampiga Harmonize au?
Pigo linaonekana tu, maana kila atachokifanya Mondi hapa, akifanya chochote kile, yani lazima akubalike tu, maana duniani yeye Mungu kamjalia anapendwa. Anapendwa na nyota yake, anapendwa kupitia Mondi, hata mimi napendwa hivyo yani.
Okay, turudi hapa. Alikiba ametoa nyimbo inaitwa Mediocre, au sio? Nyimbo ambayo kama ina mchana live Diamond Platnumz, au sio? Na kuna mistari inasema kwamba mi Ulaya nishapita, Marekani yote nimezunguka, au sio? Wengine wanavyotafsiri kwamba Diamond anaenda Marekani alafu anarudi anakuwa ametukana huko, lakini akirudi huko anakuwa anajisifu kwamba kafunika na vitu kama hivyo. Wewe kwa upande wako ulivyoisikia ulichukuliaje?
Kweli nilisikia akatoa nyimbo mpya Alikiba, lakini bana vitu vinaonekana tu. Mondi ni mtu mkubwa, Mondi ni msanii sio wa zamani sana, lakini anaiti mpaka sasa hivi. Maana Mondi kwanza kaimba na wasanii wengi wakubwa ambao Alikiba yani kukutana naye msanii ataimbe naye kwake ni shughuli. Mondi kaimba na Rick Ross, Mondi kaimba na Fally Ipupa, Mondi kaimba na P Square, Mondi kaimba na wasanii wengi na wengine siwafahamu. Ndio hivyo yani, Mondi ni mnyama tu yani.
Kwa maana yake Alikiba kwa Mondi bado sana ni? Au
Alikiba kwa Mondi bado kabisa yani,
bado kidogo au sana?
bado sana sana. Yani atafanya kazi kwa kumkuta Mondi, atafanya kazi sana sana sana.
Au sio?
Kweli kabisa yani.
Ndio unakutana na Zuchu sasa hivi. Cha kwanza utamwambia kitu gani?
Zuchu, maana kukutana na Zuchu mwanangu, mimi mwenyewe kuna kipindi wakati fulani kuna mashabiki zangu mimi kama mimi waga wananifuata bana, nenda kule kwa Mondi sijui nini na nini sijui. Waga nafikiria siku nitafika pale wale mabouncer yake mwanangu sio watakuja kunilinda. Lazima aje nilinde. Maana siku ile tulienda kwa Zuchu pale Mlimani City, sikufichi mwanangu, kuna siku nilipita pale, siku ile ile nilipita pale, wengi wakaanza kunifuata, Mondi unaenda wapi? Nikamwambia bana kawaida tu. Mondi mwingine uko ndani, mimi pacha yake bana. Akasema kumbe mko wawili. Uko hujui, tupo wawili bana Tanzania hii. Ndio hivyo. Sana sana tupo wawili.
Bwana, swali la kizushi hivi, wewe unafanana na Mondi au Diamond unafanana na wewe?
Mimi yani tasema Mondi ndo anafanya na mimi yani, Mondi anafanya na mimi sababu unajua mwanangu, mtu anatakiwa unajiamini kwanza wewe kama wewe. Mimi najiamini mimi kama mimi. Toka tumboni mwa mama yangu najiamini kabisa, maana anajikubali kwanza, mimi ni kidume mpambanaji hivyo yani. Mondi ananifanana na mimi sababu mimi kila nikienda sehemu yote watu wananishabikia mimi kama mimi, sio Mondi, ni mimi.
Okay.
Umeona?
Sasa ni rudi hapa, hivi ni shughuli gani ambayo unaifanya na kuingizia kipato na maisha yanaenda?
Mimi Mimi na shughuli hii ndogo ndogo tu, suti na hela sana hapana. Na hela ndogo ndogo za kunikizi mimi mahitaji yangu nazo. Mimi nanunua biashara natoa hapa peleka mikoani hivyo, watu wa mikoani naleta hapa hivyo, biashara ndogo ndogo hizi hivyo, yani mimi nafanya hiyo kazi yani.
Kwa hela ndogo ndogo hizi zikupigi chenga.
Zinipigi chenga. Ningekuwa eti zinanipiga chenga mwanangu, sinaona mtu ambaye anakosewa kabisa anaenda kuomba msaada, nakaa naomba naomba, hapana. Mimi najiamini mimi kama mimi. Ndio hivyo mwanangu. Mwanangu, mashabiki zangu kwanza nawapenda sana. Maana siku ile mimi nilishangaa mwanangu, nikatoka Dodoma kufika hapo Mapambano, mwanangu watoto walinifuata na watu wazima walinifuata mwanangu, watu wengi mpaka barabara nzima kabisa, yani karibu watoto wagongwe na magari. Nikasema nitafanyaje? Wakaja kunifuata oh, tuimbie tuimbie, nikawaimbia wakafurahi.
Kuna wale watu ambao wametokea nao wanafanana na Diamond wale, unachukuliaga vipi wale?
Mimi sija kuona mtu anafanana Mondi, sijawahi. Hata nisikia tu Harmonize alikuwa na mtu anajifanya Morapa Morapa, inayojafanana. Mimi ni pacha kabisa Mondi, maana mimi naweza kule Mondi anaiba kitu, anamtafuta huko na kamatwa mimi mwanangu. Ndio hivyo.
Au sio? Bwana umetisha sana.
Kawaida mwanangu, so mpango wangu, lakini mpango wa Mungu, namshukuru Mungu. Sasa hivi napendwa Dodoma kote, napendwa. Nilikuwa Dodoma pale Chifasili pale, nikaenda paka nini hapo panaitwaje pale Nyerere Square. Mwanangu nilifika siku ile pale mwanangu, watu walinifuata wengi sana mpaka nikasema jamani, kumbe maarufu una raha yake yani. Hali hivyo yani mwanangu.
Kwa hiyo una enjoy sometimes.
Na enjoy sana mwanangu. Utafita unapita njiani kia Mondi, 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 mashabiki yani unasikia raha. Mara unasabai tu unapepea hivyo raha unasepa. Yani mimi sisimamagi sana maana mimi ni Mondi najisikia yani mimi na hela kidogo za kwangu za kunitosha hivyo. Maana kuna watu wengine wanaweza kusimamisha ghafla ujielewi. Mara anakumbatia, oa vipi we Mondi vipi sasa bana, mimi tunafanana tu. Hapana bana, niambie ukweli. Mpaka kuna siku moja mimi sikufichi, nilikuwa natoka wapi? Natoka Mapambano naelekea pale Mori. Kwa naelekea Mori nilikuwa natembea zangu tu kwa mguu kama kawaida. Sasa nikakuta watu wawili wanabishana bana, huyo Mondi, wengine au sio Mondi bana, wanafanana au Mondi sio Mondi, mwanangu karibu apigane. Mpaka akanifuata, oa inakuwaje mwanangu tunabishana hapa, uwe Mondi ndugu yake. Nikamwambia bana, mimi ndugu yake. Hapana bana, ongea ukweli bana. Okay, yani kutudanganya unapata faida gani? Ongea ukweli, wewe Mondi. Nikamwona niambie vile waridhike bana, mimi Mondi. Sasa ulikuwa unabisha nini? Kondo hivyo yani.
Kwa hiyo ikabidi ukubali kwamba wewe ni Mondi.
Ndio maana kila kitu kopi yani, mimi Mondi mwenyewe yani.
Sasa tumalizie kwa neno la mwisho kwa mashabiki, na Instagram unatumia jina gani pia kwa watu ambao wanataka kukutafuta sasa?
Mimi Instagram ukinitafuta, ukiandika tu Pacha Mondi unanipata. Maana tupo wawili sasa hivi Tanzania, kwa ukiandika Pacha Mondi unanipata. Hata sasa hivi na YouTube channel yangu ukiingia Pacha Mondi unanipata kila sehemu Pacha Mondi.
Kwa hiyo manake Pacha Mondi kuandikwa kwake spelling ili watu wasikosee Instagram. Unajua saa hizi wajanja ni wengi. Leo kuanzia leo hapo nashangaa Instagram Pacha Mondi na kwa kibao.
Yani Pacha Mondi usiweke space pale. Yaani unaandika Pacha Mondi hivyo ilivyo, afu mwisho unaweka ile I, usikose I.
Basi.
Lazima uweke Mondi kabisa yani. Hivyo.
Bwana umetisha sana mzee.
Mambo ya Mungu tu haya.
Haina noma.
Basi poa mwanangu, wala shida yani.